Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Juma Lokole na Zari the Boss Lady. Juma Lokole bana hapa ameweza kuchukua ujumbe hapa, umeweza kuandikwa na peji moja hapa ya umbea au ya udaku ya habari Tanzania, ikinukuu maneno ya Zari the Boss Lady ambayo amefanya interview juzi kati hapa na akielezea kuhusiana na zile mali za Zari the Boss Lady pamoja na Ivan, kwamba unajua watu wengi wanaamini kwamba Zari alilisi mali kutoka kwa Ivan, Zari alilisi mali mara hivi hivi, alikuwa na kitu vitu kama vile, lakini Zari huwa anasema kwamba wenyewe wamepambana, wame struggle from zero, yani wameanza zero wakawa wanapambana vitu kama vile mpaka mwanaume wake akafika akamnunulia kigari, yani mwanaume hana gari lakini mwanamke akamnunuliwa gari Zari mwenyewe. Hivyo wamepambana, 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 mwanaume anapiga huko huko huko, mwisho siku wakafikia kuwa na mali kama hizo nazo sasa hivi vitu kama vile. Lakini watu wanaamini kwamba Zari amerisi. Kumbukeni ameolewa na Ivan, marehemu Ivan, akiwa Ivan hana kitu. Kwa angeolewa labda vile vitu vipo tungesema kwamba alivikuta na mwanaume akawa ameondoka akaviacha, lakini walianzia from zero wakapambana. Hivyo ndio historia inavyosemekana, lakini watu wengi huwa wanaamini Zari karisi mali kina Mange Kimambi, mali gani wakati za kulisi? Huwa anasema siku zote hata kama mwanamke alikuwa ndi kazini, ila labda unapambana kazini, wewe unapiga kazi, unafanya kazi, yeye yupo nyumbani. Kitendo cha kuja unarudi nyumbani kakupikia chakula, kakufulia nguo, umemshirikisha labda wazo, leo nilikuwa nafanya kitu fulani, nimekutana na mtu fulani ameniambia kuna biashara hii inalipa, akakwambia fanya tu. Yaani kukwambia vile maana yake naye amepay part kubwa sana kwenye mishe zako zile, unajua zile. Kwa hiyo Zari ameweza kufunguka mambo mengi sana, na mimi nitanukuu kile ambacho alichokisema Zari the Boss Lady kwenda kwa watu mnasema kwamba alirithi mali kutoka kwa marehemu Don Ivan. Imeweza sema kwamba mwanamama Zarina Hassan, Juma Lokole akaposti ujumbe unasema kwamba mwanamama Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady amefunguka kuwa hakuwahi kurithi chochote kutoka kwa marehemu mmewe Ivan Ssemwanga aliyefariki mwaka 2017 na kuongeza kuwa walichokuwa nacho wote wawili walikifanyia kazi. Huyo ni Zari the Boss Lady anasema kwamba yeye amefunguka anasema kwamba hakuwahi kurithi chochote kutoka kwa marehemu mmewe Ivan Ssemwanga aliyefariki mwaka 2017 na kuongeza kuwa alichokuwa nacho wote wawili walikifanyia kazi. Zari amefunguka hayo kwenye episode ya kwanza ya kipindi kipya cha Talk with Toke Makinwa cha mrembo Toke kutoka nchini Nigeria. Tulipoungana na nukuu sasa, tunaanza hapa kwa Zari. Tulipoungana tulikuwa na matamanio makubwa sana, maanake walipooana Ivan pamoja na Zari the Boss Lady, tulipoungana tulikuwa na matamanio makubwa sana. Nikimtazama alikuwa na uwezo mkubwa, na aliponitazama aliona mimi na nguvu yangu ya kipekee. Kwa hiyo Zari alipomwangalia Ivan alimuona ni mwanaume fulani ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuja kupata pesa, kuwa mtu mkubwa zaidi. Lakini pia Ivan alipokuwa anamwangalia Zari alimuona kama ni mwanamke ambaye ana nguvu sana, nguvu ya kipekee. Kwa hivyo tuliunganisha nguvu zetu zote mbili na kuunda himaya imara. Kwa hiyo kwa kumuona tu Ivan akamwona Zari yuko hivi, Zari akamwangalia Ivan, wakasema tunaweza kufanya kitu tukafika sehemu. Kwa wakaunganisha nguvu zao mbili kwa kushirikiana kufanya kazi kwa bidii ili waweze kufika mbali. Zari anasema kwamba kwa hiyo tuliunganisha nguvu zetu zote mbili na kuunda himaya. Sijawahi kurithi chochote kutoka kwake. Kuna nyakati tuliendesha gari ambalo milango yake hata haikufunguka, lakini watu hawakujua hilo. Kwamba kuna kipindi ilifikia walikuwa wanaendesha gari ambalo hata milango yake kufungua inakuwa ni changamoto, ni bovu. Zari anaelezea. Akaendelea kusema kwamba lakini sasa mtu anapokuwa una post Lamborghini, wanasema amerithi. Alizungumza Zari the Boss Lady kwenye episode ya ufunguzi wa kipindi cha Mrembo Toke Makinwa kwamba sasa hivi nafikia hatua na post magari, na post Lamborghini, na post nini, waanza kusema kwamba oh, amerithi kutoka kwa mume wake, vitu kama vile. Lakini Zari anasema kwamba waliunganisha nguvu kwa pamoja, alimuona mume wake anaweza, Zari akaangaliwa na mume wake kwamba wewe Zari unaweza, wakaunganisha nguvu moja, wakaanza kupambana, wakafikia hapo walipofikia. Sasa kwamba akaendelea kusema kwamba sanjari na hilo, mwanamama huyo wa watoto watano amesema wakati mwingine yeye hutumia muda mwingi kulea na kuendesha biashara zake kiasi kwamba ni nadra sana kuwa na mwanaume. Zari the Boss Lady anasema kwamba wakati mwingine sometime anatumia muda wake mwingi sana kuendesha biashara, kuendesha na kulea familia yake, watoto wake akina Tiffah, akina Nillan, Pinto, nani wote watano wale, na kiasi kwamba ni nadra sana kuwa na mwanaume. Kwa anajikeep busy kiasi kwamba hatamani tena kuwa na mwanaume kwa sababu ya kazi. Naendelea na nukuu ya Zari the Boss Lady, anasema kwamba hata hivyo alieleza kuwa haimaanishi hataki kupendwa. Sio kwamba eti kwa kuwa niko busy na biashara, si niko busy sina kulea watoto eti sitaki kupendwa, hapana. Akaendelea kusema kwamba nimechumbiana na watu kadhaa, na wakati mwingine nilishia kutofanya kazi kwa sababu nijitolea kwa kazi yangu na watoto wangu. Nataka kutanguliza hilo. Anasema watoto wangu na biashara, anasema kwamba nataka kutanguliza mbele watoto wangu pamoja na biashara, wananihitaji na lazima niamue wapi nitaweka nguvu zangu kwanza ninapofanya baadhi ya akasema kwamba watoto wangu na biashara zangu nahitaji kuweka kama vile kipaumbele kwanza. Watoto wangu bado wanahitaji na lazima niamue wapi nitaweka nguvu zangu kwanza, na ninapofanya baadhi ya wanaume wanadhani nina nguvu na kujitegemea. Wanawake wenye nguvu wanahitaji wanaume, inakuwa vigumu kuchumbiana unapokuwa huru. Watu hufikiri oh, nazeeka nahitaji mwanaume. Akasema kwamba Zari alimaliza kusema hivyo kwamba oh, watu wanasema kwamba ninazeeka ninahitaji kuwa na mwanaume, lakini yeye anachoangalia sasa hivi ni biashara kwanza pamoja na watoto wake. Watoto wake aweze kuwalea katika misingi iliyo bora, japokuwa anatamani kuwa na mwanaume, lakini sasa huwa anajikuta na concentrate sana na biashara mpaka ile mahusiano yake yanakuja yanavunjika. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady, mwanadada kutokea South Africa, akiwa ameandika ilikuwa ni interview by the way na mdada huyu ambaye anatokea anaitwa Toke Makinwa kutokea Nigeria. Kwa ni naomba hii ni episode ya kwanza, maana yake huenda tukapata episode zingine pia ambazo Zari pia atakuwa anaongea kuhusiana na maisha yake kiujumla. Kwa Zari ameweza kufunguka hayo kwamba mnasema mimi nimerisi, sijalisi kitu, tumeanza zero, Mwanaume akaniona mimi nina nguvu na mimi pia nikamuona ana nguvu, nikamwambia wewe kwa akili zako hizo unaweza ukatoboa, tukatoboa tukafika mbali, tukiungana. Lakini wakaungana wakatengeneza imaya ambayo ni strong, wakaanza kupambana. Na Zari anasema kwamba hivi ilifikia mpaka hatua kuna kipindi walikuwa wanaendesha gari moja ambayo milango yake ni mibovu, lakini watu hawamjui hilo, mpaka ikafikia hatua wamepata pesa. Sasa hivi nikiposti Lamborghini nasema kwamba oh, za kulisi, mna hakika nimelisi, tumepambana. Huyo ni Zari the Boss Lady, mwache kumsema mtoto wa watu, yeye hajalisi pesa kwa mtu. Unaona maoni gani? Weka mtandao, lakini kama ndo mara kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kwenye channel platform zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye, ndapo Jack Best.